Kevo.
Mlamu.
Oh, vipi?
Bana, minyoo inasumbua. Minyoo? Ah, we minyoo inasumbua bwana. Yaani nimeamka, nimekaa, huja nimesikilizia risala kwanza, la pili, la tatu. Naona hii sio kawaida.
Ni saa 3 hii.
Sio kawaida kabisa hii.
Kwa hiyo umesubiria masaa 3 tangu uamke, si ndio?
Tangu niamke, masaa matatu. Sasa kuna muda naona kama minyoo inasumbua na nini. Inakuwa sio kweli.
Mimi nikajua tayari ushajiandaa.
Naam.
Nikajua tayari ushajiandaa kuondoka.
Mimi nijiandae na nini ndugu yangu? Yaani hapa kwenyewe ni kuja kukuuliza. Yaani mchakato unakuwaje? Kwa sababu hata hivyo naona sisteri kule mimi simuoni. Na ukiangalia hata jikoni kule napo kumenuna. Hasa hapa yani tunafanyaje hata tufix hii asubuhi ili mradi mambo mengine yaendelee.
Unajua shemeji jana umezingua sana.
Naam?
Jana umezingua.
Mimi? Kwa nini?
Yaani tumetoka vizuri. Muda wa kurudi kumbe ule umbea wote ambao tuliofanya kule umekuja wewe, umekuja kumwambia dada yako. Si ndio? Yaani umemwambia kwamba pale tulikuwa tuna watu wangapi na hadi picha ukapiga. Na nimetumiwa picha yako. Yaani picha tumepiga, umetupiga sisi pale, umemtumia dada yako, sawa? Kwa hiyo hapa sasa hivi kilichobaki, sawa, ni wewe tu kuwasiliana na ulioongea naye jana ambaye ni dada yako, ili kujua kuwa yeye sasa hivi upo wapi na wewe mpaka sasa hivi upo wapi.
Yaani
Yeye ndo atakupa taarifa kamili kuhusiana na maisha yenu. Mi sipo.
sasa mbona kwa kama hujanichanganulia vizuri? Yaani jana ile tulivyotoka kati nimewapiga picha.
Zile picha ulizifanya nini? Ulimtumia nani? Si ulikuja huku ukamuonyesha sijui dada yako, mkakaa mkazungumza muda ule na apita pale, kumbe ndo ulikuwa unamuelekeza mwenyewe kwamba huko tulipoenda tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Wewe kaba una. Yaani mlamu kaba una. Alafu sasa hicho kitu ulichokifanya, sawa? Umeona sijui kama mwenyewe ndo sifa, lakini kuanzia sasa hivi mimi na dada yako hujui hatupo sawa. Dada yako mpaka sasa hivi ninavyoongea hayupo, kaondoka mapema sana. Yaani huo muda ambao unasema wewe kwamba sijui masaa 3 tangu uamke, sawa?
Masia.
Huo muda ndo dada yako sasa hivi nahisi yupo njiani anaelekea mtaani kwao.
Yaani wewe umegombana naye serious?
Yaani kutokana na hicho ulichokifanya wewe, sawa? Wewe mwenyewe ulikuwa sijui unahisi unajenga ndio umebomoa.
Kwani mmegombana kabisa nika? Kwa kama aondoke. Basi mimi sijasikia chochote. Mimi sijasikia chochote. Yaani hata kusema nikae hivi nisikie ugomvi kwa sababu jana usione vile mimi mwenzio pombe mimi siziwezi. Ndio maana hata tulivyoonja onja vile vibia viwili vile mimi nikarudi nipooi. Kwa hata unavyoniambia sijui niliongea na dada, mimi mwenzio sikumbuki. Sikumbuki kabisa, sikumbuki. Sijui ilikuwaje. Kwa hiyo kumbe usiku kulikuwa na mchiche.
Wewe nimekuja kukugongea mara mbili uje kusawazisha, unajifanya umelala unakoroma.
Acha.
Mara mbili nimekuja kukugongea chumbani pa ili uje usawazishe, uongee fresh na sister yako.
Acha.
Umejifanya umelala. Sasa hivi asubuhi njaa inakuuma ndo unakuja kunifuata mimi. Mpigie simu dada yako, sawa? Akwambie yuko wapi na wewe unahitajika kwenda wapi, sio mimi.
Mimi sijajua. Yaani muona mimi mwenzio nimezima kweli. Nimefanya kuzinduka tu sasa hivi, sikumbuki chochote. Kumbe mambo yalikuwa hivyo. Hiyo noma sana. Kwa hiyo mlipigana au tu ndo kurushiana maneno?
Sasa mimi naanzaje kupigana na mtoto wa kike?
Kweli hiyo nzuri hiyo. Sababu hata ukisema umpige nao wale waga na haki zao wale. Mtu akisema akashtaki hivi, unaenda jela. Mapema tu unaenda jela. Kumbe mambo yalikuwa makubwa ndugu yangu. Kwa hiyo kaondoka usiku ule ule au kaondoka muda gani?
Yaani ninavyokuambia, kwanza yeye mwenyewe kalala chini usiku tulivyogombana, kalala chini, hajataka kukisogelea kitanda hata kidogo. Sawa. Imefika saa 11 tukakurupuka. Ushanielewa? Mimi nimejifanya kama nimelala, nimeangalia kijicho cha hivi. Umeona?
Kakurupuka afu
Kakurupuka, kajiandaa, kabeba beba mabegi, kaondoka.
kaondoka.
Ndio maana nakwambia wewe umcheki yeye, yeye atakwambia yuko wapi, kwa sababu mimi sijui, ila akasema tu anaondoka. Mcheki yeye atakwambia yuko wapi na wewe utahitajika kwenda wapi, yeye ndo atakwambia.
Yaani yeye kama kaondoka huyo atakuwa labda kaenda nyumbani huyo. Huyu karudi nyumbani. Sasa kuna sehemu nyingine ya kwenda, huyu karudi nyumbani. Yaani hapo haina haja ya kumcheki. Huyu inaeleweka tukaenda wapi? Huyu kaenda home.
Basi poa, mwenyewe hapa subiri nikupe nauli hapa.
Yaani umesikia? Hapo wewe hiyo hapo hiyo fanya tunywe chai. Sasa hivi mimi hata nikipata supu ili mradi mwili ukae sawa, afu tuendelee na mambo mengine.
Yaani mimi nilikuwa nakusubiria wewe uamke.
Sikaondoka bwana.
Sawa, ndio maana nimekaa hapa. Mpaka sasa hivi sijaenda hata kwenye mihangaiko yangu. Nilikuwa nakusubiri uamke. Sawa. Nikupe hela ya nauli. Ukusanye kila uende nyumbani kwa dada yako alipoenda huko.
Nauli kwenda wapi?
Huko huko kwenu. Kwa sababu mimi nimemuoa yeye, so wewe. Sawa shemeji. Sasa mimi na yeye tumegombana, wewe hapa vipi?
Aya, wewe umegombana nani?
Na dada yako.
Si ndo?
Ndo akaondoka asubuhi.
Yule mwache aende, yule mwache aende kwa sababu unajua tena wanawake wakiwaga na hasira. Aseme ya kukimbilia wapi hapo utakuta kaenda kumwambia mama yake. Kaenda kulalamika nyumbani. Kwa hiyo mimi najua kabisa wewe kaenda nyumbani. Mimi nipo. Mimi nipo. Ndio maana nakwambiaje wewe force kwanza hapa mazingira ya chai. Tunywe au mimi nikipata hiyo hela ya supu ninywe nikae sawa, mambo mengine yaendelee. Kwa sababu wewe umegombana na sister.
Sikiliza, hela supu nakupa.
Mimi nipo.
Sawa.
Wewe kama unaingia jobu funguo niachie.
Mimi mlango nataka nifunge. Ndio maana nakwambia hela supu nakupa na nauli nakupa. Sawa.
Sasa unafungaje mlango?
Na nakuvumilia na kusubiria mpaka utakapomaliza kila kitu hadi utakapoondoka. Mimi nifunge mlango, niingie kwenye mambo yangu.
Unafungaje mlango? Mimi nipo mlango. Mimi si nipo.
Upo unafanya nini?
Mimi nipo.
Yaani unafanya nini hapa kwangu? Kwangu mimi wewe unafanya nini?
Jamani. Sasa kwani siku zote kwa mimi si nipo nakaa hapa? Tupo wote hapa. Au?
Kilichokufanya wewe uwe unakaa hapa. Sawa. Ni dada yako. Narudia tena. Kilichokuwa kinakufanya wewe unaishi hapa na mimi. Sawa. Ni dada yako. Dada yako alikuwa anakuwekea mgongo sana. Unaelewa? Sasa dada yako kaondoka, na aliyosababisha dada yako aondoke ni wewe mwenyewe.
So mimi pombe. Sasa mimi sikuwa naelewa.
Pombe kanywa nani?
Si mimi?
Sasa aliyomuonyesha picha na huyo dada yako nani?
Sasa hapo inakuwa so fair bwana. Wewe umegombana na dada kaondoka. Yule basi. Sasa ungekuwa umegombana na mimi hapo sawa. Na mimi huku nipo bado. Kwani mimi nilikwambia huku nakaa kwa muda gani? We katika hiyo miezi mitatu huu si ndio kwanza wa kwanza? Kweli kabisa.
Sasa kwenye mwezi huo huo wa kwanza, lakini hapo ushazingua. Umesikia mlama? Yaani kwenye mwezi huo huo mmoja. Sawa. Yaani hata hujatoboa. Mwezi wenyewe nahisi unaisha sijui kesho kutwa, lakini tayari ushaharibu.
Wewe ndio unakuwa unaharibu sasa.
Mimi nililijua hili.
Hamna, hii inakuwa so fair kwa sababu wewe umegombana na dada kaondoka.
Mimi nililijua.
Sasa eti na mimi niondoke ili iweje? Si hapa tunabaki wanaume watupu basi mambo mengine yanazidi kuendelea.
Wanaume watupu sasa tunakuwa tunafanya nini? Bwana Mlamu, wewe sikiliza.
Hii ya supu.
Hii kunywa supu.
Hii ya supu.
Hii utafanya nauli.
Hamna, hii ya supu inatosha.
Hii utafanya nauli Mlamu.
Hii ya supu inatosha.
Mlamu, hiyo utafanya nauli hiyo. Mtu unakuwa utumia hata akili bwana. Unazungumza vitu gani? Unafanya vitu gani?